Ladha isiyofaa. Na mimi na wewe katika maisha kuna ile ladha Mungu alinuia tuwe nayo, lakini katika maisha una hiyo ladha au ladha yako ni tofauti na ile aliyonuia. Ile aliyoweka ndani yako imebadilika. Nani kabadilisha? Hali inatupeleka huo mkondo. Lakini hata kama hali itatupeleka ule mkondo, atakayeamua kubadilika ni nani? Ni wewe. Wewe ndio unaamua kubadilika, ni wewe unaamua kubadilisha. Angetaka tudumishe amani, na kudumisha amani ni kama vile unapokula kile chakula kilichowekwa chumvi inayofaa kiasi kinachostahili. Unasikia kile chakula ni kitamu, sababu kina chumvi kiasi kinachofaa, chumvi yenye ladha nzuri ambayo haijapoteza ladha iliyofaa. Na basi unasikia mdomo wako ukila kile chakula kuna amani. Na kama chumvi iliyoko ikazidi, ukila kuna amani. Pengine kwa sababu ya njaa utakula, lakini hutakuwa na amani, sivyo? Na hata mwingine akishakula asidi zinashoot, sivyo? Hakuna amani tena. Kilicholeta shida si chakula, ni chumvi. Kama vile katika maisha yetu mtu anaweza kutendea jambo njema, lakini nia ilikuwa mbaya. Hiyo ndio chumvi, pati ya chumvi. Sasa ametenda jambo njema akiwa na nia mbaya, kwa hivyo mwisho lile jambo litakusumbua, utakosa amani. Nikusaidia karai au kusaidia maji, lakini yale maji yalikuwa ameweka dawa ya kukudhuru. Kinachokudhuru ni maji au ni dawa?
Dawa.
Hiyo chumvi. Na hiyo chumvi ni kulingana na nia yake. Akaeka sumu iliyo the same na ile sumu iko ndani yake ya nia mbaya. Akakunywesha sumu yake kwa njia ile sumu aliweka pale. Na wale wanaopenda urogi, akaweka urogi ndani ya ile karai. Unatumbukiza miguu.